Nimechilichili siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anipigia simu Jimeka, vipi ile biti ya kupa meseni umefanyia mazoezi? Sasa mimi sinajijua mimi Black Devil Whatever, kitabu zaidi ya novel, si unajua?
Sahihi.
Nikamwambia mimi nakuja tu mwanangu, nishamaliza. Kufika pale kaambia twenzetu leo. Tumefika pale wakanipandisha juu kule kwanza kwa kunywa vitu vyetu nini pale, kutoka hapo shuka chini. Na shuka chini kuingia pale Big Y yupo tayari, nikamwambia yeye nipo tayari. Kweli hapo hapo. Big Y akachukua nani pale kanekea pale kaandaa kila kitu kanekea biti pita. Hapo ni sasa mimi anashangaa natilika hivi moja kwa moja. Wewe sio mziki huo. Mziki imba korasi kwanza. Korasi nini hainaga ushemeji, imba korasi yako. Kamaliza akaa pembeni sasa niache mimi nikupange nike autotune. Anatengeneza. Kumbe hapa mziki unaenda hivyo. Mimi kwa wananichanganya.
Ah, wewe ulishazoea one take ile tuondoke.
Yaani ukipiga tuondoke tunamaliza. Niko mimi kanajimaliza. Tunaanza shangaa mbona msanii anaenda hivi? Kwa nikanatiririka. Kwa mwisho wa siku anambia sikiliza, imba korasi. Anambia korasi ndio nini? Korasi ambapo unapozungumzia ni kama anasikia na goshemeji tunakula gafu kutoka hapo unakuja kuzungumzia ile verse, anambia ah sawa, nikaimba korasi yangu na goshemeji nikamaliza hapo za mwanangu za Manifongo, si itakuja kesho, sijali, si bali ya nani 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 kapita nani kapita kapita. Ambapo utokapo toa niache sasa hapo nikupange vizuri autotune. Kaanza kunipanga. Bana kaanza kunipanga pale, sasa tia verse ndo naanza kuimba Manifongo natamba zini, wasema mwanangu hatari hii kazi, yani kwa ninavyoimba wenyewe ana switch hapo, yeye anasikiliza kwa mbali, sauti ameweka kwa mbali, dai ni kitu takupo hatari. Namaliza pale anambia sasa tia bridge, ndo kuja kutia heshima kitaa kiroho safi, wote tupige makofi, mambo ya mizeni ni mitikasi, acha kupiga hatari hapo mwanangu, mbona ile goma, mbona kila unapokwenda unabadilika hapo na hii hapo na hivi, ukija kunabadilika, da wewe una kitu wewe.